Mchambuzi la system, habari yako?
I say fresh sana, niko vizuri kabisa, niko vyema, buheri wa afya.
Uko poa kabisa Godfrey.
Sijui wewe binafsi.
Tuzungumzie, mimi niko poa, namshukuru Mungu. Tuzungumzie mechi ya Jumapili ambapo Simba walicheza dhidi ya Petro Atletico de Luanda kutoka Angola na kuweza kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo historia ya Simba ilikuwa ni kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kwa jinsi ilivyoendelea kwa sasa kwa Mkapa mtu yeyote akiingia anajipigia.
Petro Atletico de Luanda.
Tuzungumzie kwanza wale waliokuwa wanamfanisha Elia Mpanzu na Pacome Zouzoua kwa kiwango alichokionyesha mwaka jana. Mashabiki wanachama wa klabu ya Simba wengi walikuwa wakimuimba Elia Mpanzu na wengi akienda mbali akisema kwamba Elia Mpanzu sio kufananishwa na Pacome Zouzoua. Kwa upande wako ni kweli Elia Mpanzu walimpa haipa kubwa ambayo alikuwa hastahili kuzidi Pacome Zouzoua kwa klabu ya Young Africans?
Kwanza na nianze hapo. Unajua ni makosa makubwa sana kuwafananisha wachezaji wawili ambao majukumu yao tofauti, si ndio? Pacome Peodoh Zouzoua yeye tunavyomuona akioperate eneo lake, ana operate kwenye eneo la wide, maanake anacheza pembeni, si ndio? Lakini kiasili huo tunaita primary role. Pacome Zouzoua yeye ni kiungo. Akioperate eneo la pembeni huwa tunawaita wide midfielder, yani kiungo wa pembeni ambaye anatokea ndani. Na Pacome Zouzoua role yake anavyo operate kwenye eneo lile, sasa hivi unaona pia anapewa majukumu tofauti. Ukimwangalia kwanza ukiangalia Young Africans namna ambavyo inacheza, haina namba 10 pase pale ndani. Anaingia pale Maxi Mpia Nzengeli, anaingia Pacome Peodoh Zouzoua. Kwa hiyo kwa maana nyingine mimi namuona Pacome Zouzoua anacheza free role, eneo huru kwenye mfumo wa Young Africans, tofauti na Elie Mpanzu. Elie Mpanzu ni winga pase, si ndio? Winga lakini ambaye pia ana uwezo wa kucheza eneo la namba 10, lakini eneo lake la msingi, eneo lake mama ambalo ana enjoy kucheza ni eneo la winga ya kulia ama winga ya kushoto. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao ni wachezaji wawili wenye kaliba tofauti, ingawa wakiwepo wanacheza kwenye sehemu zinazofanana. Kuna kitu kinaitwa position ama kuna kitu kinaitwa define roles, responsibility. Yani unaweza ukaanza kutofautisha kati ya majukumu, uwajibikaji na nafasi ya mtu ambayo anacheza. Kwa hiyo kwangu mimi ni wachezaji wawili tofauti, ila tu wanacheza katika maeneo ambayo yanafanyaje, yanafanana. Pacome Peodoh Zouzoua ana ubora wake mkubwa sana. Angalia jinsi ambavyo alifanya kwenye mechi dhidi ya AS FAR Rabat. Unaona kabisa kuna mazingira ambayo binafsi Pacome Zouzoua ana utofauti wake na ana mbingu yake ambayo ameshaitengeneza. Sio tu ile mechi. Angalia mechi nyingi sana ambazo anazifanyaje, anazicheza Pacome. Lakini pia mwangalie Elie Mpanzu pia namna ambavyo ana operate. Kuna some styles unaweza ukasema wanafanana kwa sababu hawa wachezaji kuna kitu huwa tunaita wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye tight spaces, kwenye maeneo finyu. Pacome anaweza akafanya hivyo. Elie Mpanzu anaweza akafanya hicho kitu, lakini pia huwa wanafanya katika mazingira ya tofauti, si ndio? Binafsi nawaona ni wachezaji ambao wawili wenye kaliba mbili tofauti. Kwangu mimi Pacome Zouzoua anabaki kuwa the best kwa sababu ya kile ambacho consistency. Unajua unampa mtu ubora kutokana na anafanya kitu hichi leo, anafanya hichi kitu kesho, anafanya hicho kitu kesho kutu. Hapo unamtemu mtu anafanya kitu kwa ubora ule ule katika mazingira ya kujirudia rudia. Elie Mpanzu kuna siku atafanya hicho kitu, lakini kuna siku hawezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo binafsi unaona kabisa ni watu wawili ambao wanatofautiana katika mazingira hayo. Ingawa katika hicho pia huwezi without due respect huwezi kusema Elie Mpanzu sio bora, kwa sababu anafanya vitu pia vitokee katika mechi ambazo huwa akiamua mechi acheze. Kwa mfano unakumbuka ile mechi ya JKT Tanzania ambapo Simba walikuwa nyuma Dhidi ya JKT Tanzania, kile ambacho alikuwa anakifanya baada ya kuingia. Hivyo ndio vitu ambavyo tunasema ili aendelee kuwa bora anatakiwa afanye mechi baada ya mechi kama anavyofanya Pacome Zouzoua.
Simba wamepoteza uwanja nyumbani Benjamin Mkapa, na kituo kinachofuata ni Stade Malien ambapo Simba ataenda kuwa kama ni mgeni na Stade Malien akiwa kama ni mwenyeji. Ukiangalia mechi ya Stade Malien dhidi ya Esperance de Tunis, wameweza kuwakazia Esperance de Tunis nyumbani na wakitoka bila bila na kuondoka na pointi 1-1. Unaona itakuwa ni mchezo wa namna gani kwa Simba dhidi ya Stade Malien ambaye huyu anabidi atafute alama tatu ambazo ameshazipoteza tayari uwanja Benjamin Mkapa?
Yes, ukiziangalia hizi mechi Fatma, ni mechi mbili tofauti na huwa zinakuja na mpango kazi tofauti. Yaani kwa mfano mtu anachukua reference kwamba Stade de Malien amemkazia AS Tunis nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa Simba manake inaweza ikawa mengine, si ndio? Hivyo ni vitu ambavyo tunasema ni kukosea mpira heshima, kwa sababu kila mechi inavyochezwa ina mpango kazi wake. JKT Tanzania anaweza akamkazia Simba lakini akafungwa na KMC ambayo ipo nafasi ya mwisho. Kila mechi unayoiona inavyochezwa ina mpango kazi wake. Kwa hiyo mimi binafsi naiangalia mechi katika muktadha tofauti, yani Stade de Malien wamecheza na Tunis, wametoka sare ya 1-1, amini bila kufungana. Wale pale mechi yao ishaisha. Simba amecheza na Petro Atletico de Luanda, Simba amefungwa, mechi ishaisha, yani Simba kafungwa. Haimaanishi Simba kafungwa kwenye mechi ya Petro Atletico de Luanda. Simba pia kwa sababu Stade de Malien ametoa suluhu na AS Tunis na Stade Malien yupo kwake, pia anaweza akashinda kwenye mchezo wa nini wa Simba. Hapo tunazungumzia mpira, kila mechi inakuwa na mpango kazi wake. Kwangu mimi naanza kuangalia the possibility. Kwa mfano, watu wanalaumu, hasa mashabiki wa Simba wanalaumu juu ya kufungwa kwa Simba kwenye mchezo wa juzi, si ndio? Lakini tuangalie game yenyewe ilikuwaje. Simba ilifungwa goli moja, lakini Simba ilikuwa mbele kwa takwimu dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Ukiangalia kwenye takwimu, Simba ilikuwa ina umiliki wa mpira zaidi ya 56%. Simba ilitengeneza nafasi 8. Simba ilikosa nafasi za wazi za magoli 3, si ndio? Ni timu gani ambayo ilifanya makosa zaidi? Ni timu ya Petro Atletico de Luanda. Manake wao kama unafanya makosa zaidi, manake ulikuwa unazuia zaidi. Imefanya makosa zaidi ya 20. Simba ilifanya makosa 10, 15. Overall performance kwenye takwimu inazungumza Simba alikuwa yuko juu dhidi ya nani? Dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Fatma, jana mechi ya Manchester United na Everton. Manchester United ana umiliki wa 70%, Everton ana umiliki wa 30%. Everton ikashinda. Unaona mpira ulivyo. Ndio maana tunaupenda mpira, tunasema mpira huo una matokeo ya ajabu sana. Yaani kile ambacho wewe unakitarajia sicho ambacho kitakuja. Nilikuwa namsikiliza kocha wa Petro Atletico de Luanda baada ya mechi. Sawa sawa? Kwanza alihema, anaulizwa na waandishi wa habari, anasema kazi ambayo aliitegemea ifanyike na wachezaji wake imefanyika zaidi ya kile ambacho alikuwa amekitarajia. Maana yake ni nini? Huyo ni kocha ambaye alikuja kwamba mimi matokeo yangu bora zaidi ni kutoa sare, lakini ameshinda. Anasema nimeshangazwa na kiwango cha wachezaji wangu kutimiza majukumu zaidi ya kile ambacho nimefanyaje, nimewaelekeza. Fatuma, Simba ilishafungwa hapa goli 3 na Raja Casablanca, si ndio? Wametoka hapo wamefungwa tena mechi zaidi ya 2 mfululizo. Kwa hiyo binafsi tuichukulie Simba ambayo imeshapoteza mchezo, tuichukulie Stade Malien ambayo imeshatoa sare na AS Tunis. Huwezi kujua mazingira ya AS Tunis walikuwa wanaichukuliaje Stade Malien kadi ambavyo muda unavyozidi kwenda. Mimi naiona mechi mbili tofauti, lakini pia Stade Malien ni timu bora zaidi, ndio maana imefanyaje, imetoa sare na AS Tunis kwake, si ndio? Simba wana watu wanaitwa, wana video analyst, wana match analyst. Wana ile game ya na AS Tunis, wana game zao nyingine za Stade Malien. Vile vile kwa Stade Malien wana game Ya Simba na dhidi ya Petro Atletico de Luanda na game zingine ambazo Simba wamecheza. Tukija kwenye weight, uzito wa sasa hivi wa Stade Malien, amini wa Stade de Malien na Simba, Simba iko juu zaidi ya Stade de Malien, si ndio? Kuanzia kwenye ubora wa ligi, ubora wa timu binafsi, yani Simba na Stade Malien, Simba iko juu zaidi ya Stade Malien. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unaweza ukaanza sasa kuanalyze ama kupredict nani ambaye anaweza akawa mnufaika wa matokeo ya mechi ya Jumamosi. Itakuwa Jumamosi, Jumapili?
Jumamosi.
Yes, ya wa Jumamosi. Mimi binafsi nikiangalia Simba pamoja na kupoteza mchezo wa juzi, wana asilimia kubwa sana ya kushinda mchezo wa Jumamosi. Kwa nini? Fatuma, kuna kitu kwenye mpira tunaita kadi unavyozidi kucheza vizuri, hata kama unapoteza, the possibility ya kushinda mchezo inakuwa ni inasogea zaidi ama inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia ya mpira wa miguu, una tabia zake, si ndio? Amecheza vizuri dhidi ya Petro Atletico de Luanda, ametengeneza nafasi. Kwa mfano, ilikuwa inamhitaji Pantev afunge goli ambalo alikosa Morris, ilikuwa inamhitaji Pantev afunge goli ambalo alikosa Mpanzu, si ndio? Clear chances zimetengenezwa za wazi. Manake kama unatengeneza clear chance kama hizo, wanasema ni goal scoring opportunity, yani nafasi ya kushinda mechi inakuwa ni karibu zaidi. Kwa mimi naamini binafsi ile confidence ambayo walicheza nayo dhidi ya Petro Atletico de Luanda ndio ambayo confidence waingie nayo watakavyocheza na nani, ile spirit ambayo waliingia nayo. Ingawa kisaikolojia wanasema timu ikipoteza huwa kuna kitu ambacho huwa kinashuka zaidi, kinakuwa chini, lakini nadhani Simba chini ya Selemani Matola, Dimitri Pantev wana namna ya kuweza kuamsha morali ya wachezaji kwamba game iliyoisha tusahau ile game ambayo imeisha, then tuangalie namna ambavyo tunaweza tuka counter game inayofuata.
Shukrani sana.
Asante.